Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa qalu watajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ama hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani na mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa sehemu kubwa mapenzi fadhila ya sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kitabu, na makusudio kwenye kitabu hichi ni sisi kumtufahamu nani Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba sisi tumjue yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna mwingine yote mweza kutufahamisha sisi juu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah zama hadi zama katika kaumu mbalimbali amekuwa akipeleka mijumbe, na makusudio ya mijumbe hii ni kuwafahamisha watu wamtambue nani Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana utakuta kwamba mara nyingi katika Qur'ani yeye ndio aliumba mbingu na ardhi, yeye ndio muumba hichi na hichi, yeye ndio kwa kufanyeni hiki na kile. Hizi ndio ishara zake kumfahamisha mwanadamu amtambue nani Allah. Na tukasema kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akatambulika yeye kwa uhalisia wa umbile lake, kwa ufahamu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna uwezo kumfahamu sisi, upeo wa mwanadamu, akili na fikra aliyokuwa mwanadamu haina uwezo wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo njia pekee sisi ya kumtambua Allah ni njia ile ambao kuangalia vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviumba. Kupitia vile alivyoviumba, basi sisi tutaweza kumtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah kwenye Qur'an utakuta wa ayatu lahum annahama ayatu lahum lailu. Allah anaelezea kwamba hizi ishara zetu, ishara zetu, ishara zetu. Kwa nini? Kwa sababu ishara hizi ndio zinatuelekea sisi kuweza kumtambua yeye Allah subhanahu wa ta'ala nani. Kwa hiyo moja katika ishara hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, ishara ya mwanzo kabisa Allah kutufahamisha sisi na kumfahamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana min alaq. Ni swala zima la kumumba mwanadamu, kwamba sisi tukitaka tumjue Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwanza tujifahamu wenyewe. Na hii ndio elimu kubwa, elimu ya kujitambua. Ikiwa wewe hujitambui, basi hili tatizo kubwa. Leo watu wengi tunaishi katika mashaka kwa sababu hatujifahamu sisi nani, na kwa hiyo tumekuwa watu sisi wa kupelekeshwa pelekeshwa tu, huku tukienda twende, kwamba huku twende, unakwenda kwa sababu tumeshindwa kujitambua. Lakini kwa maadamu akajitambua na akajua nafasi yake Allah alompa, basi bila shaka maadamu huyu atakuwa yeye hatetereki, atabaki katika ile ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akamuumbia kwa ajili hiyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo kabisa katika mashaf ama sura ya pili sura al-Baqara, kisa cha kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala anajaribu kutueleza sisi kufuata kujifahamu sisi ni nani, nini malengo ya kutupa na nini wajibu wetu sisi ndio tuufanye. Kwa Allah aliposema idh qala rabbuka lilmalaikati, na pale Allah ama bwana wako alipoambia malaika, inni, hakika mimi, jailu fil ardhi khalifa, mimi nataka kupeleka katika ardhi khalifa. Kwa hiyo tukasema hapa main point katika hapa statement hii ni kufahamu nini khalifa. Na tukasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka sisi tuumize kichwa, bali akatufahamisha nani khalifa pale aliposema ya Daudi inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, hakika mimi nimekufanya wewe kuwa khalifa katika ardhi. Kwa hiyo nini ufanye e Daudi? Fahkum baina nasi bil haqi, basi hukumu kwa watu kwa haki, tena wala tatabil hawa, lakini usiokafanya ama ukafata matamanio. Kwa hiyo khalifa ni kwamba huyu kapa uwezo wa kuhukumu. Sisi wote tumesema katika ulimwengu kila mwanadamu kapa nafasi ya kuhukumu, kila mwanadamu wote tunahukumu. Kwa hiyo khalifa anatakiwa yeye anapohukumu jambo ahukumu uadilifu. Kwa mfano, mzazi, kuna watoto wawili, Mmoja yeye Allah hakumpa uwezo wa kimali, na kuna huyu mmoja yeye kidogo mashallah anakuangalia, anakuletea hichi, anakupa kile. Hawa wawili wanapotokea kwamba hawapatani, hawaelewani, wewe mzazi unahukumu vipi kesi kama hii? Kadhalika. Au mfano wewe kiongozi, kuna huyu yeye kakusapoti, kuna huyu naye hajakusapoti, lakini kaja kutokea nafasi kwamba katika nafasi huyu ana qualification ambayo ama ana uwezo wake ni mkubwa katika kulitenda lile jambo. Je, utampa? Kwamba fahkum baina nasi bila haki, hukumu baina watu kwa haki, kwamba kila mmoja mpe haki yake, usije ukafuata matamanio kwa sababu huyu ana moja mbili tatu, kwa sababu huyu mwenzangu, kwa sababu huyu ananipa hiki na kile, kwa sababu huyu mimi nampenda, kwa sababu moja ama nyingine ikakutoa wewe katika haki. Kwa hiyo malaika walifahamu na sisi tushafahamu kwamba kazi yetu kumbe sisi kuja katika ardhi ni kuhukumu baina ya watu kwa haki, kwamba katika kila jambo litatokea, kama kwa baina mimi na mwanangu, kwa baina mimi mwanangu na jirani yangu, baina mtoto wangu na mtoto wa ndugu yangu, linapotokea jambo, kwanza swali linapokuja tunahukumu vipi? Hili ni swali la khalifa. Kwa hiyo kutokana na uzito wa swala hili, malaika akasema hivi, Allah atajalu fiha, huyu khalifa ambao unataka Allah umpeleka kwa ajili ya kuhukumu, wahukumiane kwa haki. Sisi hawa kutokana na kufuata matamanio yao tunavyoona sisi hawa hawatoweza kufanya, na watafanya nini? Watafanya ufisadi. Ani yufsidu fiha, humu watakwenda kufisidi. Malaika akasema hawa watafisidi. Maana nini? Hawa watashindwa kusimamisha uadilifu. Mwanadamu huyu unayemuumba kumpeka katika ardhi kwa khalifa, huyu hatofanya jambo hilo, kwa hiyo atafanya ufisadi. Nini maana neno ufisadi? Ufisadi ni kufanya jambo kinyume na vile Allah subhanahu au kinyume na fitra ilivyo, ni ufisadi. Kulifanya jambo kinyume Allah alivyoliweka, kwamba Allah akaweka mpangilio huu kisha wewe ukabadilisha mpangilio, huo ni ufisadi. Kwamba Allah akasema kwamba bana, haki ya kuoa, Allah akaweka mfumo wa kuoa kwamba wapatikane watoto, makusudio mke na mume. Kisha akasema si lazima mke na mume, anaweza pia mume na mume wakaoana, anawezekana kwa mwanamke mwanamke wakaoana. Huu sio utaratibu aliopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utaratibu huu mwanadamu anaopanga kinyume na utaratibu anaoweka Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaratibu unakuwa ni ufisadi. Kwa hiyo ufisadi ni ule utaratibu ambao Allah kaupanga, ikisha mwanadamu akaja kubadilisha, au mwanadamu baada ya kujua kwamba huyu ana haki, hii ndo haki yake, lakini kwa sababu huyu mimi rafiki yangu, huyu mwenzangu, huyu niko naye miti mmoja, itikadi zetu ziko sawa, basi huyu akanyimwa haki yake. Hapa ndo ufisadi. Panapokosekana haki, jamii inaposhindwa kutenda haki kwa mmoja mmoja, basi athari yake inakuwa ni kubwa, ndio ufisadi unatambaa. Binadamu akishindwa kufanya uadilifu, wazazi wakashindwa kufanya uadilifu kwa watoto wao, watoto wakashindwa kufanya uadilifu kwa wazazi wao, familia wakashindwa kufanya uadilifu wenyewe kwa wenyewe, ukoo wakashindwa kufanya na uadilifu wenyewe kwa wenyewe, jirani kwa jirani wakashindwa kufanya na uadilifu, basi hapo tusahau sisi Allah kutuwekea viongozi waadilifu. Kabla mimi na wewe hatujapiga kelele juu ya viongozi waadilifu, kwanza kila mmoja ajiulize kama yeye ni khalifa katika ardhi, yeye anafanya uadilifu wa kiasi gani? Leo kila mmoja ajiangalie tu uadilifu baina yeye na watoto wake, na watoto wawili na watoto watatu, watoto wanne. Vipi unafanya uadilifu baina ya wale wewe unaoongoza? Kabla kuangalia juu, kwanza kila mmoja ajiangalie, kwa sababu sisi wote ni makhalifa katika ardhi, wote tunatakiwa tukihukumu, tuhukumu kwa uadilifu. Kwa hiyo malaika akajua hawa, Allah subhanahu wa ta'ala akasimwambia Allah, sisi Allah tunavyoona hawa watafanya ufisadi, hawatoweza kusimamisha uadilifu. Kwa sababu ya kushindwa kusimamisha wao uadilifu, basi hawa watasababisha ufisadi katika ardhi, wataleta maharibiko katika ardhi. Na hili leo subhanallah liko wazi katika ulimwengu, katika kila sehemu, si katika familia, si katika ukoo, si katika mitaa, si katika jamii, Si katika nchi, si katika dunia, hakuna uadilifu. Na angalia maharibiko na ufisadi ulivyojaa katika ulimwengu. Kwa hiyo hili ndio swala la mwanadamu kuwa khalifa. Sasa swali linakuja, mimi na wewe tunarudi khalifa katika ardhi. Je, tunahukumu kwa haki? Na kama hatuhukumu kwa haki, basi tunaingia katika wale wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale wenye kusimamisha haki, na tujalie katika wale Allah subhanahu wa ta'ala alajalia kuwa ni wacha Mungu. Tuishi na wacha Mungu na tukue pamoja na wacha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.